Hii ni Bandika Bandua ya burudani ndani ya Azam Sports 2. Ulianza na Sports AM, ikafata kurasa za mwisho na sasa ni Viwanjani moja kwa moja kutoka studio za Azam Sports 2 Tabata jijini Dar es Salaam. Mimi naitwa Ahmed Ali, karibu kwenye Viwanjani asubuhi ya leo, na nakwenda kuangalia matukio ambayo yametikisa anga za michezo kuanzia hapa nyumbani hadi nje ya nchi ya Tanzania. Kubwa kabisa ni michuano ya Emirates FA Cup ya kule England imeanza kutimua vumbi round ya tatu kunako televisheni yako ya Azam TV. Jana usiku watu wamekula maisha kupitia Azam Sports 2, ni Tottenham dhidi ya Tranmere. Tumeshuhudia mtu akipigwa wiki ndani ya kingamuzi chako cha Azam TV. Lakini pia Mapinduzi Cup inaendelea kuchanja mbuga. Jana mnyama kamtandika mtu goli 4-1, lakini pia tumeshuhudia goli la Chama likifungwa na Mzanzibari. Yote hayo unakwenda kuyapata ndani ya Viwanjani asubuhi ya leo. Tutakuwa na mjadala mingi ikiwemo mjadala wa kuvuliwa unahodha kwa Kelvin Patrick Kiondani pamoja na masuala mengine ambayo yametikisa anga za kimichezo, bila kusahau ligi kuu soka Tanzania bara TPL round ya pili imeanza. Tutakwenda kuangalia mechi za weekend hii. Kumbuka wakati Mapinduzi Cup inaendelea kule Zanzibar, ligi kuu soka Tanzania bara inaendelea kwa zile timu ambazo hazishiriki michuano hiyo. Niko na wachambuzi wangu Athmani Bemelengo pamoja na Abdul Abdul Kadir Seif Kudabash.
Kadri Seif.
Bana, habari za asubuhi?
Salama kabisa.
Mambo yanaenda eh?
Yanaenda kabisa.
Tugeukie kombe la Mapinduzi, burudani nyingine hii ya soka ambayo inaendelea kutimua vumbi kule visiwani Zanzibar. Na jana mnyama akamtandika mtu goli 4-1, kwa maana ya Chipukizi akafa goli 4-1. Nicolas Gyan akiwa kwenye kiwango bora kabisa anatoa assist mbili na yeye mwenyewe anafunga moja. Tunamuonaje? Tunamuona wapi Nicolas Gyan? Asamoah nakuja kuja.
Ni mechi ambayo alikuwa kwenye kiwango bora sana na naweza nikasema ni Asamoah Gyan ambaye nafikiri hata wakati anasajiliwa watu walikuwa wanamuimagine kwamba anaweza akawa ni mchezaji wa aina gani, na hasa faida kubwa ambayo alikwenda kukutana nayo ni aina ya mechi kwa namna ambavyo ilikuwa, kwa sababu alikuwa anacheza kama mlinzi wa kulia, sehemu ambayo nafikiri mwalimu ameamua kumtumia baada ya kumkosa Shomari Kapombe, lakini Zana Coulibaly nafikiri bado mwalimu anahitaji kumpa muda kidogo. Hasa kwa mechi ya jana, kwa namna ambavyo ilikuwa, Simba wanaonekana kudominate mpira mchezo kwa muda mwingi na wanaonekana kucheza kwenye ile half ya Chipukizi kwa muda mwingi, kitu ambacho mabeki wa pembeni huwa wanapata nafasi ya kusogea na kwenda kucheza wakiwa wameuvuka mstari wa katikati. Kwa hiyo hata kwa mtu kama Nicolas Gyan ambaye kiasili alikuwa ni winga ama mshambuliaji kabla ya kuanza kucheza kama beki, huku ndiko ambako unaweza ukamuona akiwa na utofauti na mabeki wengine wa pembeni ambao tangu wanaanza kucheza walikuwa ni mabeki kiasili, kwa sababu zile instincts zake zinaonekana kuwa ni za kiushambuliaji zaidi, hata attributes zake ambazo zinaonekana kuwa nazo na ile movement zake ambazo zinaonekana kuwa nazo zinaonekana kabisa hakuwa na ubunifu mkubwa ndani yake kuliko mtu ambaye anakuwa ni beki asili. Na wako mabeki wa aina hii ambao mwanzo labda alikuwa ni winga anakuja kuwa kubadilishwa majukumu na kucheza kama beki wa pembeni. Unaweza kuona huwa wanakuwa na accuracy sana wanapokuwa kwenye final third. Naweza nikamtolea mfano mtu kama Bruce Kangwa wa Azam FC, mwanzo alikuwa ni winga lakini wakamshift na kumrejea kucheza kama fullback, kitu ambacho unaona wakati ambapo anauvuka mstari wa katikati huwa anakwenda kuwa na ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa Asamoah Gyan, kwa Nicolas Gyan kwa aina ya mechi ya jana akiwa anacheza zaidi katika half ya Chipukizi, ni wazi kabisa unamuona akiwa katika ubora mkubwa, kitu ambacho kwangu binafsi nafikiri hiyo ndo quality ambayo hata watu walikuwa wanatarajia kumuona nayo. Na kikubwa kwa Nicolas ambacho binafsi natakiwa kumuona akiwa na improve kwa upande wake katika hiyo nafasi ambayo anacheza ni kwa namna ambavyo anaweza akawa na accuracy kubwa katika kuzuia, lakini kwa namna ambavyo anashambulia nafikiri kwake alikuwa na kiwango bora sana, kitu ambacho unamuona anakwenda kutengeneza magoli mawili, magoli ambayo anatengeneza katika utengenezaji ambao anaonekana kuwa na accuracy kabisa, anakwenda anaingia, anachagua mtu ambaye anataka kumuasistia kwamba kumpa pasi ya mwisho kufunga, unaona kabisa kwamba alikuwa kwenye kiwango bora. Kwa nafikiri kikubwa ni kuendelea kwake kuimprove kwenye ukabaji ili kuwa bora
Pamoja na hiyo kiwango bora, lakini hili goli limetokea kwake na wakati shambulio linakwenda kufanyika, yeye anakuja anatembea.
Mshambuliaji wa chipukizi anamchekecha Ukaba, yeye bado anakuja anatembea mpaka goli linakuja kutokea. Yes, amecheza vizuri kwa maana amekuwa na msaada mkubwa kwenye, unamwona Jean yule pale ndo namba 2 yule anakuja, mwisho siku akaamua tu asimame. Kwa namna ambavyo ndio amekuwa na msaada mkubwa, ame participate kwenye magoli karibia yote ya Simba, lakini kwenye kukaba bado kama kuna shida hivi.
Na hiyo ndo athari ambayo huwa inatokea wakati ambapo mchezaji huwa ana switch kutoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine, kwa sababu utakumbuka labda alitumia muda mwingi akicheza kama winga. Kwa hiyo anapokuwa linatokea timu inabadilika kuja kwenye transition movement, wanatakiwa kukaba wakati ambao wanaopoteza mpira. Beki kiasili, yani jaribu kuimagine mtu kama Shomari Kapombe, sehemu kama ile hawezi kurudi kama ambavyo Nicolas Jana alikuwa anarudi, kwa sababu akili yake inamtuma moja kwa moja kwamba nafasi yake ambayo anatakiwa kuwa anaifikiria muda wote ni katika kukaba, kwa anakimbia moja moja kurudi kukaba majukumu. Lakini kwa namna ambavyo Nicolas Jana anarejea, unamwona anarejea akiwa ameuvaa uhusika wa winga, kwamba kurudi nyuma ni jukumu la kurudi tu kusaidia kufanya ile zone marking, lakini pia hata kusaidia kucheza wakati ambapo timu itaupokonya mpira, kitu ambacho unaona ni ile athari ambayo nimezungumza kwamba kwake akiwa anauvuka mstari wa katikati kwenda juu, ni wazi uwezo wake hauwezi ukaudoubt, lakini wakati ambao anakuja sasa kuanzia kwenye mstari wa nyuma wa katikati kurudi nyuma ndiko ambako unaweza ukaona shaka kwenye uwezo wake. Kwa hiyo kwa jana pia hiyo inaweza ikawa reference kwamba kama nilivyozungumza kwamba anatakiwa kuimprove pia katika kukaba kama anahitaji kuwa bora katika nafasi mpya ambayo anakuwa kucheza. Lakini ukiangalia kwenye aina hilo goli ambalo amefunga, licha ya Nicolas Gyan kuonekana alifanya uzembe hivyo katika kutokurudi kutimiza majukumu yake, nafikiri hata kwa Asante Kwasi pia kwangu niliona kuna shida ambayo alikuwa nayo, kwa sababu
Alisita kama mara mbili hivi.
Ukiangalia kwa aina ya movement inavyokwenda, Bukaba alisogea kulia kukava nafasi ya Nicolas Gyan, ina maana Mlipili pia alisogea sehemu ya Bukaba upande huu wa kulia, kitu ambacho Kwasi alitoka pembeni kuja kusogea katikati, lakini hakuwa na accuracy katika kufanya marking. Yule mtu ambaye anafunga mwanzo anaonekana kuwa na Asante Kwasi, lakini kwa namna ambavyo anazidi kusogea mpaka kuja golini, Asante Kwasi anasimama anasita, kitu ambacho wakati cross inapigwa mfungaji anakuta yuko peke yake, anafanya anachokifanya na kuweza kufanikiwa kufunga. Kwa hiyo ukiangalia hawa ni watu ambao hawakuwa na accuracy katika hilo goli ambalo Simba alifungwa. Kikubwa nafikiri ni kufanyia kazi makosa ambayo alikuwa nayo na kuimprove zaidi.
Kudabash, tukitoa wale wachezaji ambao ni regular player kwenye kikosi cha Simba kama Kagere, yes, kwa wale ambao ndio wameaminiwa kwenye mechi hii, kwa mfano mlinda mlango Salim, Kwasi, lakini pia Salamba, tumewaona wanaweza kutoa ushindani kwa wale ambao ni wachezaji wa siku zote ndani ya kikosi cha Simba.
Kwa binafsi naona kuna baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kutoa ushindani, lakini kwa upande wa goalkeeper bado Aishi anaweza kaendelea kuwa bora sana, na hasa ukiangalia wale wote wanaomfuatia amewavuka viwango kidogo. Kuna Widen Ngepo ambao amewaacha tofauti na yeye, pamoja labda anaweza kumzungumzia labda Dida pamoja na Ali. Lakini kwa upande wa beki wa kushoto Simba bado ina tatizo katika hizi flanks zote mbili. Yaani beki wa kushoto wana Simba hata akicheza Mohamed Hussein ina tatizo la ukabaji. Yaani kwamba unamwona kabisa katika zile mechi za kimataifa zile instinct za ukabaji Mohamed anazikosa, hasa kipindi kile ambacho timu inashambuliwa. Lakini upande huo huo ama pande zote mbili Simba ina uwezo mkubwa wa ushambuliaji. Yaani kwamba hawa mabeki wawili wa pembeni, beki wa kulia Nicolas Gyan na beki wa kushoto wanakuwa vizuri zaidi katika ile sehemu ya mwisho ya ushambuliaji kuliko sehemu ya ukabaji. Kwa hiyo nafikiri labda yani wanarudisha vile viwango vyao at least waweze kuwa wazuri katika ushambuliaji kuliko ukabaji. Lakini tatizo la msingi sana la Simba ni hawa mabeki kuwajenga katika sehemu ya ukabaji. Unamzungumzia Asante Kwasi ambaye kimsingi jana unaweza kumuona muda wote anacheza kama ni winga, kwa sababu wachezaji wa chipkizi hasa yule Omar Haji ambaye amefunga goli alikuwa haonekani sana kuja kama ni mshambuliaji, na mara nyingi anakuja kusogea katika eneo la kiungo. Lakini kuna mchezaji ambaye nimemwona sometimes anaweza akaingia katika kikosi moja kwa moja ni Haruna Niyonzima ambaye pia jana ametoa assist, lakini ametengeneza nafasi takriban tatu ni za wazi kwa mshambuliaji yoyote ama kwa washambuliaji kuweza kufunga nafasi ya Rashid Juma ambaye ameweza kukosa. Lakini si tu nafasi ya Rashid Juma ambaye yeye binafsi amekosa, kuna nafasi hata alikuwa alimtengea John Bocco, alimtengea Meddie Kagere, lakini ni utulivu tu wa Kagere, na hasa ile nafasi ya Kagere katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni goli ambaye kama angekuwa na utulivu angeweza kuiconvert. Lakini mchezaji kama HD Hassan Dilunga sasa hivi ameonekana sasa ni wazi kuna Anahitajika ama anahitajika kuwepo katika kikosi cha kwanza kwa sababu impact yake imekuwa ni kubwa. Unaziona zile pasi zake ni za uhakika zaidi kuliko hawa wachezaji wengine, kwa sababu yeye ndo anai drive team kutoka katika eneo la kiungo mpaka katika eneo la ushambuliaji, lakini yeye ndiyo mchezaji pekee unaweza ukasema ana asilimia karibu zaidi ya 80 pasi yake kufika kuliko baadhi ya viungo wengi wa Simba. Ukiwaangalia Jonas Mkude ni miongoni mwa kiungo ambaye ana accuracy nzuri ya kupiga pasi, lakini ni aina gani ya pasi? Dilunga ana uwezo wa kupiga penetration pasi ikafika, ana uwezo pia kupiga loft pass, yani akauchopu mpira zile pinpoint zote ana uwezo akafika, lakini vile vile ana uwezo wa kupiga pasi sehemu ambapo wewe hutarajia anaweza akafanya. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wa Dilunga mwalimu ndo jambo ambalo linamuumiza sana kichwa, ni nani aweze kumwanzisha kati ya Dilunga labda na Kichuya, ni nani aweze kumwanzisha kati ya Dilunga labda na Emmanuel Okwi, kwa sababu Okwi sometimes unamwona anatokea katikati, lakini si tu katikati, ana uwezo mkubwa wa kurudi
Kama wewe ungekuwa kocha sasa, assume wewe ndo Patrick Aussems, una Bocco na Hassan Dilunga, utafanya maamuzi yapi?
Kwanza kabisa ni wachezaji ambao wanacheza nafasi tofauti na ina maana nikimwanzisha Dilunga moja kwa moja nitaingia na washambuliaji wawili, labda ni Emmanuel Okwi pamoja na Meddie Kagere, kitu ambacho timu yangu itakuwa inamiliki mpira muda mrefu na ile pressing itakuwa iko hivyo. Lakini kama nikimweka John Bocco ina maana na washambuliaji watatu wa asili na Simba unawaona kabisa wakicheza wachezaji watatu kuna kitu fulani kinakosekana katika eneo la ukabaji, kwa sababu kwanza wote watatu wanaonekana ni wazito, kasoro labda Meddie Kagere ambaye anaweza kufanya pressing nzuri, lakini ukija ukimzungumzia sasa labda Clatous Chama, yeye ndo labda anacheza ni free sana, lakini anakabiwa na Kotei pamoja na Mkude ambaye sasa hivi ameonekana kufanya pressing kutoka katika eneo la ushambuliaji, sio katika eneo la kiungo. Yaani unamwanza kumuona juu kule kabla ya kuja kumuona, na yeye anafanya kazi ambayo Kotei anakuja kuimalizia. Kwa hiyo binafsi naamini mfumo wowote ama mchezaji yeyote anaweza kuingia, lakini kwa John sasa hivi ameonekana kukosa ule utulivu, na hasa nafikiri ni tatizo pia hata la kisaikolojia kama Simba wamelitambua, ni kukaa na kumtuliza, kwa sababu ameonekana anapitia kipindi kigumu na anafunga, sio kwamba afunge, anafunga magoli, Ana magoli matatu katika ligi, lakini ukiangalia hata katika mechi mbili za mwisho yeye John amefunga magoli mawili, amefunga mechi hii, amefunga mechi iliyopita katika mechi ambayo waliweza kuwafunga Singida United katika ligi, lakini si tu katika mechi iliyopita.
Ana magoli matatu.
John ana tatizo la kukosa nafasi sehemu ambapo wewe utarajii, lakini hatuwezi tukasema kwamba ni striker mbovu, ni striker naweza nikasema ni miongoni mwa striker bora ambao amewahi kupita katika ligi kuu na hasa alipokuwa Azam na amekuwa pia katika Simba, lakini ni tatizo ambalo ni la muda ambalo kwa yeye huwa analipitia
Nadhani haya michuano ya Mapinduzi yanaweza yakasaidia kumrejesha katika hali yake.
yakaweza kumrudisha
Yes, tukiachana na wekundu hawa wa Msimbazi, mechi ya juzi Azam na Jamhuri, natamani tujadili kidogo hii. Azam kwa upande wangu nawaona kama wana flop sana, na wana flop. Nitatoa takwimu za mechi kama tatu hivi za mwisho ambazo wamecheza, alafu tutakuja kuangalia na mechi dhidi ya Jamhuri, alafu je, mtaungana na mimi kwamba Azam wana flop kwa siku za hivi karibuni? Mechi ya Azam na KMC ikaisha 2-2. Na Azam walikuwa wanachomoa wao. Wakatoka hapo wakaenda kucheza FA Azam Sports Federations na Madini. Wakashinda 2-1, lakini kwa taabu sana. Dakika ya 64 ndio wanaanza kuscore. Hapo nazungumza timu ya ligi kuu na timu ya ligi daraja la pili. Wakatoka hapo wakaenda Manungu na Mtibwa Sugar wakafa goli 2. Juzi mechi ya 4 wanakwenda kudraw na Jamhuri. Bemelengo.
Kwanza naungana na wewe kwamba wamedrop kwa sababu ukiangalia moja kati ya maeneo ambayo unategemea kwamba Azam FC walikuwa strong na waendelee kuwa strong hasa katika kuwa na consistency ilikuwa ni kwenye idara ya ulinzi, lakini ukiangalia kwenye hizo mechi takriban nne ambazo wamezitoa kama reference, mechi zote wamefungwa goli. Yani mechi ya kwanza na KMC magoli mawili, mechi ya Mtibwa magoli mawili, mechi ya Madini goli moja, mechi ya Jamhuri pia goli moja. Kwa hiyo ukiangalia kwenye timu ambayo unahitaji kuona ikiwa na consistency kwa Azam FC ni kwamba katika hilo kwanza wamedrop kwa sababu rifaa Azam FC ya msimu uliopita, rifaa Azam FC ya msimu huu kwenye mechi kama 15 hivi 16 za mwanzo ni timu ambayo ilikuwa strong sana kwenye idara ya ulinzi, kwa sababu hasa kwa msimu uliopita ulikuwa unaweza kuona kuna wakati ambao mara nyingi Azam FC walikuwa wanakwenda kushinda goli moja, na hilo goli moja ilikuwa kwa sababu ya accuracy ama kiwango bora ambacho walikuwa nacho idara yao ya ulinzi, kwamba hata wakifanikiwa kustruggle kupata goli moja bado kulikuwa na asilimia nyingi zaidi kwamba kwenye idara ya ulinzi wanaweza wakakaa wakapambana wakalinda hilo goli lao. Kwa hiyo ukiangalia kwenye idara ya ulinzi kwanza wanaonekana kudrop. Kwa hiyo ukija kusogea pia mbele wanaonekana pia kudrop, hasa katika swala zima la kutengeneza nafasi. Magoli mengi ambayo wanaonekana kufunga siku hizi sio magoli ambayo unaweza ukaona kwamba ni goli limetengenezwa, ila ni magoli ambayo yanatoka kwenye mipira ambayo wanapiga mipira mirefu na mchezaji anakwenda labda striker anakwenda kutumia nafasi ambayo imetengenezwa anakwenda kufunga goli moja. Walifunga hivyo dhidi ya KMC, lakini mechi dhidi ya Mtibwa hawajafunga, mechi ya juzi dhidi ya Jamhuri.
Jamhuri.
Na ukiangalia moja kati ya vitu ambavyo mimi nafikiri vinawafanya kudrop ni katika idara ya kiungo, baada ya kumkosa mtu kama Salum Abubakar Sure Boy ambaye anaonekana alikuwa na accuracy kubwa sana kwa idara ya kiungo, hasa katika kuutawanya mpira. Wanategemea Azam FC wakati ambao wanakuwa wanashambulia wanatumia zaidi flanks, kwa maana ya mtu kama Bruce Kangwa anatoka nyuma kwenda kusogea juu kusaidia kushambulia. Nicolas Wadada pia Zuela amekuwa akisogea kwenda juu kushambulia, lakini ukiangalia baada ya kumkosa Sure Boy, kumkosa Mudathir kwenye mechi kadhaa, hawa ni watu ambao wana composure kubwa kwenye eneo la kiungo, wana uwezo wa kuhold mpira, wana uwezo wa kusambaza. Kwa wakati ambao wanakuwa na mpira,
Lakini hata muda alikuwa achezi vizuri kwenye mechi hizo ambazo tumezizungumzia.
Muda amecheza mechi ya mwisho dhidi ya KMC, mechi ambayo alidrop, nafikiri ndio mechi ambayo alikwenda kuachwa nje, lakini kabla ya hapo alikuwa kwenye kiwango bora sana. Pia utakumbuka pia alikuwa anapata call up kwenye national team, amecheza mechi zote za timu ya taifa. Nafikiri kuanzia kwenye mechi ya KMC ndio ambako alikuja kudrop. Ni ipi replacement yake ambayo anategemea na kuja kukupa kitu bora? Amekuja kucheza Stephen King ambaye nafikiri kwa upande wangu pia bado hajaweza kudeliver kile ambacho watu wanakihitaji, hasa nikitumia reference kwenye mechi ya juzi dhidi ya Chipukizi.
Yupo Kingu.
Kitu ambacho nafikiri kiwafilisha kwa kiasi kubwa ni idara yao ya kiungo. Stephen King ni holding, yani ukizungumzia naweza nikasema ni kiungo mkabaji haswa, kwa sababu huwa anachagua kukaa mbele ya mabeki wake zaidi na kuwalinda kuliko labda kuamua sometimes kuichezesha timu wakati ambao timu inahitaji kucheza. Tumeona kuna makocha ambao wanahusudu viungo wa aina hiyo, kwamba sio tu inakuwa ni kazi yake kukaba, lakini pia hata kuanzisha mashambulizi wakati ambapo timu inakuwa inahitaji kucheza. Kwa hapa unamuona mtu kama Jonas Mkude yuko vizuri sana katika hilo, lakini mtu kama James Kotei as well, mtu kama Kenny Ali pia amekuwa na uwezo huo.
Kotei. James Kotei.
Hata mechi ya juzi nitolee mfano kwa nje kwa EPL alichokifanya Fernandinho, timu ikiwa inaanza kucheza anaanza yeye kucheza. Mtu kama Jorginho pale Chelsea amekuwa akifanya hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa Stephen King, yeye ana accuracy zaidi katika ukabaji. Ukija huko kwenye kuisaidia timu kucheza anaonekana yuko vizuri. Lakini mtu aliyekuwa juu yake Tafadzwa Kutinyu. Kwangu huwa namuona ni zaidi kama second striker kuliko kuwa kiungo mshambuliaji, kwa maana kusema kama namba 8, kwa sababu huwa anachagua kukaa mbele zaidi na kuiacha timu hapa katikati ikiwa na gap, kitu ambacho ukiangalia wakitaka kutengeneza nafasi kupitia katikati inakuwa ni ngumu. Ukirifaa mechi ya juzi dhidi ya Chipukizi kulikuwa na matumizi makubwa ya mipira mirefu, mipira ambayo kwa striker anakwenda kupata tabu, hakuwa nafasi ya wazi ya moja kwa moja ambayo alikwenda kutengenezewa kwamba hii anakwenda kufunga. Kwa hiyo mapungufu ambayo yanaonekana kuwa kwenye idara ya ulinzi, wanaruhusu sana magoli this time. Idara ya kiungo inaonekana kukosa ule ufanisi ambao alikuwa nao kipindi cha nyuma, lakini idara ya ushambuliaji siwezi kuwalaumu sana kwa sababu bado kuna muunganiko ambao wanajaribu kutengeneza. Chirwa ndo ameingia anajaribu kutengeneza partnership na mtu kama Donald Ngoma. Sijui kwa nini ya zaidi anakaa nje kwa sababu anakaa nje, lakini ukimtazama kwa takwimu aonekana kufanya vizuri kuliko watu wengine ambao wanaanza. Kwa nafikiri naweza kukubaliana nawe kwa asilimia zaidi ya 90 kwamba Azam FC kwenye hizi mechi 4 mpaka 5 wamedrop kwa kiasi kikubwa.
Mimi mwenyewe bado najiuliza kwa nini Yahaya Zaidi si chaguo namba moja la kocha, ama labda ni amemweka kama mbadilisha matokeo kwa maana ya super sub kama alivyokuwa Sosha enzi zake, ama sijui kocha na mpango gani, lakini matokeo mengi ambayo Azam FC amekuwa akiyapata, basi maamuzi yake amekuwa akiyafanya Yahaya Zaidi.
Lukaku. Lakini mimi binafsi naamini kwamba Azam inapita katika kipindi cha mpito.
Sawa.
Yaani kwamba falsafa ya mwalimu Hans huwa inachukua zaidi ya miezi 4 mpaka 5 kuja kuizoea. Na unakuja kuiangalia Azam pia ina wachezaji wapya ambao takriban sasa hivi wanakuja yani wanaanza kuunganika kuanzia katika eneo la ulinzi, waunganike tena katika eneo la kiungo, waje kuunganika katika eneo la ushambuliaji. Kitu ambacho nafikiri pia anaweza kuyatumia
Sasa umesema miezi 4, ameichukua timu mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, wa kwanza, miezi 6 hii.
Miezi 6.
Na hapo hapo kuda
Na Hapo katikati pia wamekuja kuongezeka wachezaji, mfano na unaweza ukachukua Donald Ngoma.
Kwa hiyo waliongezeka, tunaongeza miezi mingine minne.
Hapana, no.
Kwa hiyo watazoeana mwezi wa 5 ligi imeisha. Asante Kudabash, nimekuelewa vyema. Tuhame hapo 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 Kudabash, kwa ufupi tu KVZ na Yanga, Yanga kibuka na ushindi wa goli 1-0.
Kwanza kabisa tuliangalia Yanga ambayo ina wachezaji wengi ambao hawajazoeleka kuwaona katika macho na hasa ukiangalia ni vijana ambao kimsingi wameweza kuonesha ule mpira kwamba bado Yanga ni ile ile kama mtangazaji Baraka Mpenja ambaye amezungumza. Lakini tunakuja pia kuona baadhi ya wachezaji ambao kimsingi kama wakiweza kutumika katika kikosi cha Yanga kikubwa cha kwanza wanaweza kuja kuipa manufaa timu. Gustavo Simon ni miongoni mwa viungo ambao walikuwa na impact kubwa sana katika eneo la kiungo, hasa kushift mipira kutoka katika kiungo cha ulinzi kuipeleka katika kiungo cha ushambuliaji. Lakini Yanga haikutengeneza nafasi nyingi kutokana na mpira pia wa KVZ walivyokuwa wanacheza. Wanacheza mpira unaweza kusema wa mtu na mtu, sio mpira labda wa kucheza katika ile nafasi. Yaani unamkuta Mateo anatembea na beki wa KVZ ama Maka anatembea na kiungo wa KVZ, hata Gustavo Simon anatembea na kiungo wa KVZ. Lakini Yanga imeonekana kuwa imara zaidi katika eneo la ulinzi, Cleophas Hospita pamoja na Saidi Juma, lakini si tu imara katika eneo la ulinzi, wameweza kushifti mipira mpaka katika eneo la ushambuliaji, lakini matumizi ya nafasi kwa upande wao ndio imekuwa tatizo, na hasa kwamba wamekosa wachezaji wale ambao kimsingi unaweza ukasema wana uzoefu wa kucheza. Deus Kaseke ameshindwa kujitofautisha labda na wachezaji wengine kutokana na uchezaji wake, lakini huwezi pia kumlaumu kwa sababu amecheza na wachezaji wengi ambao hakuna muunganiko wao kimsingi. Kwa hiyo nafikiri mechi itakayokuja dhidi ya Azam nafikiri wataendelea zaidi kujipanga na kuunganika, na Azam ndo kama hivyo tayari wameshindwa kupata matokeo katika mechi ya kwanza. Nafikiri mechi hiyo inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa upande wao.
Haya bwana, mechi za leo za Mapinduzi Cup ni Mlandege dhidi ya KMKM saa 10 hiyo na dakika 15, alafu saa 2 na robo ni Azam FC dhidi ya Yanga. Bamilengo, kwa ufupi tu, tumewaona Azam kwenye mechi ya kwanza 1-1, tumewaona Yanga kwenye mechi ya kwanza ya 1-0. Tunakwenda kushuhudia mbungi la aina gani hapo?
Mechi ambayo nafikiri itakuwa ni ngumu na itakuwa na ushindani wa aina yake, kwa sababu kwa Azam FC wao wanahitaji kupata matokeo ili kuwa na mazingira salama kwenda kufuzu ama kwenda katika hatua inayofuata, hatua ya nusu finali, ukizingatia mechi ya kwanza walipata sare. Na Yanga wao nafikiri kwa vijana wao, kwa namna ambavyo wanaonekana kuwa vijana wadogo, kuna kitu ambacho watakuwa wanahitaji kuprove, kwa sababu wanakutana na watu ambao muda mwingi walikuwa wanawatazama. Kwa hiyo unajua namna ambavyo huwa inakuwa wachezaji wadogo na wachezaji ambao ni wakubwa. Kwa hiyo sio mechi ya kuiunderrate, ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu hasa kwa mazingira yao. Kwa Azam FC nafikiri wanatakiwa kuimprove kwenye idara ya kiungo kama wanahitaji kwa na matokeo bora kwenye mchezo huu. Na kwa Yanga nafikiri wachezaji wao ambao wanawategemea hasa kwa mtu kama Kaseke, Mateo Simon, Mateo Anton ambao nafikiri mwalimu anategemea kwamba hawa wametoka kwenye senior team, wanatakiwa kuwa na impact, wanatakiwa kubadilika. Mechi iliyopita kwangu, ukiacha pasi ambayo alitoa Mateo ya kutengeneza goli la mwisho, kwenye baadhi ya movements nyingine nafikiri alikuwa anafanya vitu ambavyo nafikiri hata mwalimu alikuwa anavitarajia, kwa sababu maturity yake na uzoefu wake haukuwa unatoa chachu ya kumtofautisha na vijana wadogo. Kwa Deus Kaseke pia as well. Kwa nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa mtazamo huu kwamba hawa wanajuana kwanza tayari, na unaweza ukajua kwamba hii ni mechi ya timu kubwa, licha ya mechi ya timu kubwa zote, licha kwamba labda hii ni Yanga ambayo ina wachezaji wengi vijana, lakini sense ya mechi kubwa inabaki kuwa pale pale.
Hivi Yanga kutupelekea wale watoto wale kwenye Mapinduzi ni sawa, lakini zako wenzao wamepeleka full mkoko, wao wamepeleka wale vijana, ni sawa? Lakini kwa ufupi tujibu sawa sio sawa, nenda kwenye topic nyingine. Sawa si sawa? Bana, tukiachana na Mapinduzi Cup tukaangalie mechi za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara TPLB, ambapo mechi zake zinapigwa leo hii kwa siku ya Jumamosi. Kuna mechi mbili. Yes. Wakati ratiba tunaiangalia hapo ya Mbao dhidi ya Alliance, Mwanza Derby hii, na mechi nyingine ni Lipuli dhidi ya Coastal Union, na mechi nyingine ni Biashara dhidi ya Singida. Biashara dhidi ya Singida, hii mechi tamu kidogo. Ni mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza ya raundi ya pili ya TPL, na mechi ya kwanza ya raundi ya kwanza ya TPL Biashara alipata ushindi Goli moja, na ndio ushindi wenyewe pekee huo mpaka mechi ya mwisho ya raundi ya kwanza anakuja kupata na Biashara ushindi dhidi ya Mbeya City.
Goli moja kwa sifuri.
Tayari ameshinda mechi mbili katika michezo 19 ambayo amecheza. Lakini kwa siku ya Jumapili ni African Lyon dhidi ya Stendi, Kagera Sugar dhidi ya Mwadui, Ndanda dhidi ya Ruvu Shooting. Mechi ambayo ya kutolea macho ni Mbao dhidi ya Alliance. Alliance na wenyewe baada ya muda mrefu kusimangwa, wanacheza mpira wa kitoto, lakini sasa wameamka na wamekuwa wakipata ushindi hasa wanapokuwa katika jiji lao la Mwanza. Bana, kati ratiba ya ligi kuu inatembea hapo, muda umetuishia, lakini hebu tujadili kwa ufupi tu maamuzi ya Mwinyi Zahera kumvua unahodha Kelvin Patrick Yondani na kumvika Ibrahim Ajibu. Unayaunga mkono kwa asilimia ngapi?
Nafikiri kwa asilimia 80.
80.
Kwa sababu huu ni mwalimu ambaye ukiangalia anakaa kwa muda mwingi na wachezaji, kwa hiyo anakuwa anajua tabia za kila mchezaji na kila ambacho anakihitaji kutoka kwa kila mchezaji. On pitch Yondani unaweza kukubaliana kwamba ana deliver labda kwa asilimia zaidi ya 90 ama 95 kwa kila ambacho timu inakihitaji, lakini ukiangalia kwa swala la kinidhamu ni wazi sio mara ya kwanza kwamba inakuwa proved kwamba amekuwa akiwa mtovu wa nidhamu. Utakumbuka kuna zile mechi ya Shinyanga dhidi ya Mwadui, mechi dhidi ya Kagera, Yondani hakusafiri na timu. Lakini pia kabla ya hapo kipindi cha nyuma mwalimu Mwinyi Zahera aliwahi kusema kwamba Yondani ana tabia fulani ambayo ameitengeneza. Wanapocheza mechi kama leo, siku yake anajipa likizo, anakuja kesho yake pia. Yaani kwamba mechi leo, kesho anajipa likizo, atokee mazoezi, anakuja kesho yake, kitu ambacho mwalimu aliwahi kulalamika siku za nyuma. Kwa hiyo inawezekana kuna grounds ambazo mwalimu alizitengeneza, labda akajaribu kuzungumza naye kwa huo muda wote ambao alikuwa anaonyesha vitendo vya utovu wa nidhamu, lakini mwalimu akaamua kumvumilia. Na kwa kilichotokea likizo ya siku 5, alafu siku ya 6 anatakiwa kurejea mazoezini, mchezaji hajarejea, na unaona kabisa kwamba hakuwa na taarifa yoyote. Huyu kama nahodha ana ukaribu zaidi wa kuzungumza na mwalimu ama kuzungumza na kiongozi wote kumpa taarifa kwamba kitu gani kilichotokea. Nimeona kuna baadhi ya utetezi ambao anatoa Yondani kwamba yeye alijua labda walitakiwa kuassemble mazoezini jioni. Sidhani kwa muda wake mwingi aliocheza mpaka leo anafikia hapa, miaka yote mingi aliocheza, kwamba mmepata likizo ya siku 5 alafu mnakuja kuassemble mazoezini, mnaassemble jioni. Ni kitu ambacho kwa utaratibu ambao naofahamu mimi ni wazi kwamba ingekuwa ni ngumu, na kama hakuwa na uhakika na ratiba, mimi nafikiri angetakiwa kuuliza hata teammates, kwa sababu asilimia 98 labda wachezaji wenzake wote wameassemble asubuhi, yeye alikuwa anasubiri kuassemble jioni. Ukiangalia labda ni utetezi ambao baada ya haya kutokea anaangalia pa kutokea, lakini kwangu nafikiri Zahera alikuwa yuko sahihi kwa kiasi kikubwa.
Ajibu sasa ni kiongozi, maana unajua sio kila mchezaji tu anaweza kuwa nahodha. Ajibu ni kiongozi, anafaa kuwa kiongozi, anaweza kuwa kiongozi.
Kwa kiongozi anaweza, kwa sababu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwanza wana uwezo mkubwa, hata timu inapokuwa unasema timu yani ile tempa yake mwenyewe sometimes anaweza kuizuia, lakini binafsi kumvua Yondani na kumvisha Ajibu, nilikuwa naangalia wale seniors wa Yanga ambao sasa hivi wapo, at least unaweza ukawapa before kumpa Ajibu, lakini vile vile kuna baadhi ya wachezaji huwa wanapewa uongozi kutokana na ile tabia yake mwalimu ambayo anaiona mazoezini muda mwingi, uvumilivu wake, ile intelligence yake binafsi, lakini vile vile Ajibu ana uwezo mkubwa wa kuchangia katika matokeo, na unakuja kuangalia ni miongoni pia mwa wachezaji ambao kimsingi zaidi ya asilimia 70 ni yeye na Makambo ndo ameifanya Yanga kuwepo pale katika nafasi ya kwanza. Lakini tukirudi pia kwa Yanga, mambo ambayo kimsingi unaweza kuyaona yanaweza kusaidia ni mambo matatu. Jambo la kwanza ni nidhamu, nidhamu ya mchezo ambayo inaonekana wana nidhamu muda wote, nidhamu nje ya mchezo. Lakini jambo la pili ni ari, na jambo la tatu unaweza ukamsema ni mwalimu mwenyewe Mwinyi Zahera, plan zake ambazo anaweza kuziweka zinampa matokeo. Lakini binafsi namuunga mkono mwalimu, na sidhani kama ni tukio la siku moja ambalo labda ameweza kulisema Athumani. Nafikiri itakuwa ni trend ya matukio ambayo yeye ameyajumuisha na ameona tayari kabisa huyu hafai, hana trait tena kuwa kiongozi. Tukumbuke pia kwa Jonas Mkude alivuliwa unahodha na akavishwa John Bocco, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao hadi sasa hivi wanaleta performance nzuri kwa upande wa Simba, na si vibaya pia kwake yeye, lakini sasa nasubiria reaction ya kwake kama akiweza
Asichukulie personal, achukulie ni mazingira tu ya mpira imetokea, ataendelea
Asante sana, asante sana Abdul Karim Kudabash pamoja na Athmani Bemelengo kwa mitazamo yenu na uchambuzi wenu huo kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yanahusiana na mpira wa miguu. Hii ni Viwanjani na tunafikia tamati, lakini sikuachi hivi hivi na kuacha na magoli 7 ambayo yalifungwa jana kwenye mechi ya FA kati ya Spurs dhidi ya Tranmere, na burudani hiyo Inaendelea leo kuanzia majira ya saa 8 mchana kupitia Azam TV, Azam Sports 2 na Azam Sports HD. Mimi naitwa Ahmed Ali, asanteni Bemelengo na Kudabash. Asubuhi njema.